Mm. Wale watu wa magwanda wale hawatabiriki kabisa.
Tumepima vipimo vyote kwa daktari, hakuna kitu. Na wewe ndio kimbelembele na kihelehele cha kwenda kwa waganga na sehemu zozote unazozijua wewe. Naomba unipe majibu.
Sawa, nitakubali maelezo yenu kwa sasa, lakini nitawafanyia uchunguzi.
Haina haja ya kutuangalia sana ndugu polisi. Na kuahidi haitajitokeza tena ndugu afande.
Lala amejua kila kitu kuhusu mama yake.
Amejua ukweli? Amejuaje juaje?
Nimemwambia kila kitu kinachoendelea.
Kwa nini umefanya hivyo lakini? Kulikuwa hakuna haraka yoyote ile ya kumwambia. Bado ni mtoto yule ujue. Tena mtoto mdogo sana. Anawezaje kuhimili vitu vikubwa kama hivyo? Vipi kama akianza kumchukia mama yake?
Mbona mnataka kupita njia ngumu wakati mambo ni mepesi tu? Hapa ni kutafuta mganga mmoja fundi ampige kitu huyo mwanaume.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za
Wow, princess wangu mzuri huyo. Naona tayari umeamka. Haya, mbona leo umewahi kuamka? Au usingizi umeisha? Aya, njoo kae hapa nikakuletee chai. Letee chai unywe, sawa?
Mama, naomba unisamehe, nimegundua kama wewe ni mama mzuri, sio mama mbaya kwangu. Unanipenda sana, ndio maana hata hunifokei. Lakini mama yangu ni mama mbaya sana kwangu. Mama, naomba unisamehe kwa kuwa mtoto mbaya. Nimekuwa nakusumbua kila siku. Ila nakuahidi mama yangu, kuanzia sasa hivi nitakuwa mtoto mzuri sana na nitafanya kila kitu unachoniambia. Sitakusumbua tena mama yangu. Mama, naomba unisamehe. Si umenisamehe mama?
Wow. Huyu ndo binti yangu mimi sasa. Mtiifu na mwenye adabu. Anajua kuomba msamaha anapokosea. Mimi nimeshakusamehe mwanangu. Tena nimekusamehe siku nyingi. Na wala sikuwahi kukuchukia. Nakupenda siku zote princess wangu. Kwa hiyo wala usijali, sawa? Sina hata hasira na wewe.
Asante sana mama kwa kunisamehe. Sitobadilika tena.
Kwani utabadilika?
Ndiyo.
Naona mpo kwenye mazoezi.
Ndiyo, anti aliniambia kila siku asubuhi anakuja kufanya naye mazoezi.
Jambo zuri sana. Kwa hiyo umenitoroka asubuhi, umekimbilia mazoezini. Anti za asubuhi.
Salama baba, kwema?
Kwema kabisa.
Kumekucha.
Haya bwana, mimi naenda kazini.
Sawa, kazi njema.
Alafu nataka kusahau. Shangazi, kwani unaondoka lini?
Kevi,
Namuuliza shangazi anaondoka lini, kuna ubaya? Ujue Ana, shangazi pamoja na Rebeka walikuwepo hapa nyumbani kwa ajili ya kukuangalia wewe mpaka utakapojifungua. Sasa umeshajifungua. Uenda shangazi na yeye maskini ya Mungu ana mishe zake huko, ana harakati zake, ana mambo yake anafanya kule. Tukawa sisi tumemkwamisha hapa nyumbani. Inabidi shangazi naye aende akaendelee kujenga taifa kule. Si ndio shangazi? Mpango wako ulikuwa unataka kuondoka lini shangazi?
hebu tusizungumzie hilo kwa sasa.
Haya, sawa. Basi mimi niwatakie mazoezi mema, naenda kazini. Ila shangazi, ukifikiria siku ya kuondoka naomba uniambie mapema, ili na mimi niandae chochote kitu cha wewe kwenda kuanza nacho huko. Nafikiri haitamaliza mwezi huu. Baki salama.
Nasma mwanangu, huwezi amini haya mambo yanayotokea humu ndani yote. Chanzo ni huyu mwanamke. Si haya mdogo wako kuumwa? Zela. Oho, nimemsikia kwa masikio yangu. Mtoto ni mbaya sana humu ndani. Na sio kumsikia tu. Nimekuta mivitu ya ajabu ajabu. Mingine hata sielewi, uvunguni chini ya mito, yani da. Kumbe tulikuwa tunakaa na mtu ambaye wa ajabu humu ndani. Aende wapi? Nimemfukuzia mbali. Na kaondoka na maneno ya kejeli na maneno ya vitisho kwamba eti Keni anahesabiwa siku tu, muda wote anaweza akafa. Ndiyo mwanangu. Oho, wewe umzanii, mtoto ni mshenzi yule. Nasma, huamini vipi? Nimemkuta mwenyewe na nimekaa mimi nimemsikiliza anachokiongea. Hakujua kama anamsikiliza, kaongea humo ndani, sijui alikuwa anaongea na simu na nani, sijui na kitu gani. Jamani, kumbe watoto wadogo pia ni wachawi. Sasa tunafanyaje mamangu?
Basi sawa mama. Kuna mganga hapa niteremka alinielekeza, amenitilia mwanangu. Umeona pale kwenye dawa za kishirikina? Kuna mchungaji nimeelekeza hapa ndo aloniponyeshea mwanangu. Maana kule kwenye dawa za kishirikina ilishindikana. Kwa hiyo mwanangu kaponea kwa mchungaji. Kwa hiyo mimi nikupa na shauri.
Sawa mwanangu, nimekusikia na nimekuelewa. Basi ufanye haraka. Hata wewe mwenyewe pia unaweza ukaja, sijui uko unafanya nini, kakako hali yake ni mbaya huku mimi sielewi, na hapa ndio niko peke yangu, sielewi. Basi ufanye hivyo basi. Mpigie, alafu au nipe namba mpigie. Sielewi. Fanya uwai Nasma, fanya uwai. Keni anaweza akafa. Yule mwanamke ametoka na vitisho. Yaani mimi hata sielewi.
Ana, si umeona mama anavyonifanyia? Si unaona anavyoninyanyasa? Ninadhalilika Ana leo mbele ya mwanangu kweli. Kwani mimi nimezidi nini hapa? Nimezidi nini Ana? Ina maana mimi nakula sana. Namalizia pesa zenu ndani. Kosa langu nini Ana? Kosa langu kukulea. Nimekulea mimi Ana. Mpaka sasa hivi Kevi anakuona wewe mwanamke wa maana, anakuona wewe mzuri kupitia mimi. Kumbuka toka mdogo bibi nipo na wewe. Sasa hivi unavaa vizuri, unapendeza, akakutana naye ndo akakuona wewe mwanamke.
Naona nadhalilika mbele yako mwanangu. Alafu umekaa unaangalia. Kiukweli sijapenda. Sijapenda kabisa alivyonifanyia Kevi.
Shangazi, na ndio maana nilikuomba msamaha na nitakuomba tena na tena. Hatua alofikia mwanaume, hata mimi sipendezwi nayo kabisa. Lazima nifanye kitu shangazi. Siwezi kuruhusu shangazi yangu nadharaulika mbele yangu. Hata mimi sio kwamba napenda shangazi. Na kweli nitafanya kitu.
Amna Ana. Sio kweli Ana. Ana, unapenda mwanangu. Wewe ushindi kumkanya Kevi, mimi asinidharau. Unaweza ukamweleza na Kevi akaniheshimu, lakini Ana unakaa kimya.
Shangazi, sio kwamba mimi napenda kuona mtu mwingine akifanya hivyo. Eh? Hata hivyo mimi sijasahau fadhila zako za kunilea. Sasa mimi nitaruhusuje hata kama ni mume wangu siwezi kuruhusu kufanya kitu kama hicho. Na nimekuahidi kabisa nitafanya juu chini kusimamia hichi kitu.
Ana, najua unanipenda mwanangu, lakini wewe huwezi. Acha niondoke Ana, sikuharibia ndoa yako mwanangu. Niache niondoke. Nisije nikakuharibia kuja kuharibu ndoa za watu. Kakaangu uko wapi kaka?
Shangazi.
Kakaangu yuko wapi? Ana kudhalilika. Kakaangu uko wapi kaka? Kaka. Kaka uko wapi kaka? Kaka mimi nadhalilika leo kakaangu jamani.
Basi shangazi yangu, na kweli nitafanya kitu.
Naumia. Naumia Ana.
Siwezi kuruhusu unyanyasike kwenye nyumba yangu. Basi shangazi, wewe niachie mimi. Nitahakikisha nalimaliza hili. Nitalimaliza mwenyewe shangazi. Basi shangazi,
Jamani napata tabu kakaangu hayupo mimi.
niachie hichi kitu mimi nitakimaliza shangazi. Niamini. Basi shangazi, unavyoendelea kulia majirani unasikia, unafikiri utafikiriaje? Shangazi, basi basi shangazi yenyewe. Nitakurudishia heshima wako, nisamehe. Basi shangazi yangu.
Oh, asante Mungu. Nashukuru jamani. Nashukuru mwenzenu, mimi nitafanyaje?
Nisamehe mimi. Nisamehe mimi shangazi yangu.
Oh, ukiwa mbaya jamani, ukiwa mbaya.
Jack, yaani mimi niko mbele yako hapa nimekaa, lakini wewe hata unijali, uko bize tu na simu.
Ah, jamani. Nilikuwa naangalia hapa habari za huko Marekani. Hivi umesikia huko joto lilivyoongezeka? Magari huko yakipita barabarani yani yanayeyuka, watu huko sasa hivi wanakaa wanasubiria magari ya maji wamwagiwe maji mwilini. Yaani ndio imenitake busy hapa naangalia, yani nashangaa sijui imekuwaje.
Sasa hilo joto la Marekani wewe linakuhusu nini jamani? Au joto langu mimi halikutoshi?
I say. Kwa hiyo unaona wivu hadi kwenye simu. Mimi kuangalia tu habari. Unaweza ukakaa hapa nchini ukashangaa kumbe mjini huko kumeshaharibika hatujui. Ndio kidogo ukiangalia angalia kwenye simu hivi unajua taarifa zilivyo. Wewe unaona eti mimi tena natamani joto la Marekani, joto la kuisha. Ah, joto lako hata sio la kuunguza. Wewe joto lako naweza nikaishi nalo hata miaka yote.
Ndio ukikaa na mimi uconcentrate na mimi, achana na habari za simu.
Haya mama. Naona mtu shakuwa na wivu hadi kwenye simu.
Mume wangu,
Naambie lazizi wangu.
nikwambie kitu, mwenzako mimi Natamani kuwa na mtoto mwingine.
Mama, si tunaye Clara yule pale. Clara tu yule pale anatupa jakalalo. Mara zile kula, mara afanye hivi, unataka na mwingine tena.
Jack bwana, Clara kashakuwa mkubwa yule, anahitajika apate mdogo wake, na anavyodeka vile, akipata mdogo wake madeko yote yataisha.
Kwa kuwa wewe mwenyewe ndio umetaka, mimi ni nani nipinge? Basi haina shida. Sasa inabidi unipunguzie hizo ratiba, maana ratiba ulikuwa umepiga kwa wiki mara mbili, tuziongeze ongeze ili tumpate sasa.
Na unavyopenda. Nini hapo nitakuwa nimekupatia.
Lazima nipende ndio. Wewe hujui kama hiyo ni afya ya akili. Mwanaume unakataa. Yaani hivi mwanaume anatakiwa kila siku asubuhi apige, usiku apate afya ya akili. Akienda kazini huko ana concentrate na kazi tu.
Kwa hiyo wewe hiyo afya ya akili umeona afya ya tendo tu. Afya ya kunywa maji asubuhi. Vipi mwanangu? Tamthilia imeisha?
Ndiyo. Baba,
Naam mwanangu.
nataka kuongea na wewe.
Sawa, nipo hapa nakusikiliza mwanangu.
Baba, mimi nipo tayari kuhama shule.
Kweli mwanangu?
Ndiyo baba, nataka nipeleke shule ambayo ulioniahidi. Shule ambayo inabembea, ambayo ikifika Ijumaa tunapelekwa bichi.
Clara, usiniambie mwanangu unahama shule kwa ajili ya bembea na bichi.
Ndio hivyo vitu vinavyomhamisha. Unadhani kuna kitu kingine hapo?
Nacheka na nuna.
Watoto wazuri huwa hawanuni. Hebu njoo hapa. Njoo. Njoo hapa nikutekenye, njoo nikutekenye.
Tayari nishaacha kudekezwa mimi, nadekezwa yeye.
Ila huyu baba ana wivu jamani. Wewe baba wewe, unaonea hivyo hadi mwanao mwenyewe?
Clara si ukalale bwana. Mimi nilikuwa nabembelezwa mimi, sasa hizi imekuwa wewe tena sasa hivi hapa.
Baba, hata lazima anakuwaga adekezi. Wewe kwani ni mdogo?
Mwambie huyo. Nataka nimtekenye yeye.
Wewe.
Basi nikutekenye.
Ah, wewe nini wewe? Eh? Kuna nini?
Kwani huoni au?
Wewe ukoje wewe, mbona unapiga piga makelele usiku? Unajua watu wamelala sasa hizi.
Wewe unajifanya bado umeelewa, si ndio?
Ah. Leo unaniuzi mimi. Sioni cha ajabu mimi hapa. Wote ni watu wazima, hakuna mtoto hapa.
Sitaki kabisa kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza sio type zangu wewe.
Ah, mimi sio type zako. Basi nenda ukatafuta type zako na uache kutambaa kitandani kwangu ukisingizia pombe.
Ndio ni pombe. Wewe unahisi mimi naweza nikalala na wewe nikiwa timamu mimi?
Pombe wapi wewe? Mbakaji maarufu wewe, mbakaji mkubwa wewe, mbakaji Concord wewe. Hata kwa rafiki yangu yule Kevi, ulimwalika nyumbani kwake, ukamwekea pombe ukambaka. Mimi mwenyewe siku ya kwanza umekuja hapo umenipa pombe, umenibaka. Siku ya pili tena umenibaka. Sasa hizi siku ya tatu tena unanibaka, unasingizia pombe. Wewe ni mbakaji tu, una lote wewe. Haya, toka basi. Mimi nataka kusingiza, nataka kulala. Toka. Sasa unataka kufanya nini?
Nataka niondoke nalo.
Kwani wewe uwezi ukashuka ukaondoka bila ili shuka? Kwani lazima uondoke nalo?
Kwa nataka mimi nitembee uchi, si ndio?
Ha? Sasa kuna kigeni ambacho mimi sikijui kwenye mwili wako hapa. Kuna kigeni?
Mimi nataka niondoke na shuka bwana.
Wewe unaniacha uchi ujue.
Changanye mimi.
Wewe hivyo una akili gani wewe? Ujue una akili gani?
Kwani vipi? Mbona kama mwanaume mbona?
Kwani vipi? Kama mwanaume vipi? Uone kama unaniacha uchi au?
Sasa mwanaume gani unaogopa kukaa uchi?
Unaogopa kochi wako wewe wazazi wangu akiona. Mitandaoni kiangalia kiona.
Sasa mitandao kwa mitandao hapo.
Wewe mapapalazi.
Afu umechanganyikiwa.
Alafu wewe bana niache bana wewe. Hivi wewe. Hivi wewe likichanika hili wewe.
Niachie. Kwa si 2000.
Likichanika hili. 2000 ili imenunua 54,000 hili. Wewe jichanganye.
Ngoja.
Hivi una kitu wewe nitakupiga ndonga.
Achia shuka bwana.
Nitakupiga ndonga kichwa wewe. Nitakupiga ndonga kichwa.
Usinitie.
Hivi wewe. Hivi una akili gani wewe? Hebu achia. Achia.
Kevi, asubuhi umemtamkia mamangu maneno ya kashfa sana. Hivi ukoje wewe? Au ana anakutuma?
Ina maana mimi kumuuliza mama yako anaondoka lini ama kukuuliza wewe unaondoka lini ni maneno ya kashfa hayo? Jamani, kila mtu anajua kuwa nyinyi mlikuja hapa kwa ajili ya kumwangalia Ana mpaka pale atakapojifungua. Sasa Ana tayari ameshajifungua. Nyinyi ninavyojua mimi mlikuwa mna maisha yenu mengine nje na hapa. Mlikuwa mna shughuli zenu zingine nje na hapa. Mama yako alikuwa na shughuli zake, na hata mwanzoni tulivyotaka mama yako aje, sawa, alisema kuwa hawezi kuja kwa sababu ana vitu vya kufanya huko alipo. Ndio maana ukaja wewe. Sasa mimi nawaambia kwa upendo tu, kwa amani tu, kwa wema, kwamba muende mkaendelee kufanya yale ambayo mlikuwa mnayafanya, mkaendelee kulijenga taifa.
Huwezi kumuuliza mtu anaondoka lini. Huwezi kumuuliza hivyo. Hiyo ni ishara ya kumfukuza. Kama mtu anataka kuondoka, ataondoka mwenyewe. Sio lazima umuulize.
Tatizo mnasahau kwamba hapa ni kwangu pia. Nina haki ya kuhoji na kujua chochote.
Mimi najua mipango yako Kevi. Wewe hautaki sisi tuwepo hapa.
Sasa kama tayari mmeshajua, kwa nini msilifanyie kazi hilo? Lakini pia mipango yangu mimi ni vyepesi sana kuijua kwa sababu mechi zangu nazicheza mchana. Ila haimaanishi kuwa mechi zinazochezwa usiku sizioni. Hata zinazochezwa gizani naziona. Mechi zako wewe unazicheza muda gani? Mchana au usiku? Kwenye mwanga au gizani?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sina nachomaanisha, ila nakukumbusha tu kuwa hata mechi zinazochezwa gizani naziona. Nawaona.
Kevi, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unapenda kudhalilisha familia yangu? Eti, yani kiasi cha kwamba unaweza kumjibu shangazi yangu kitu chochote unachojisikia na haujali.
Ana, huyo shangazi yako mimi nimemzalilisha wapi? Wapi? Nimefanya kosa mimi kumuuliza anaondoka lini? Kwani Ana, kilichokuwa kimewaleta hapa akijaisha Tayari kimeisha. Wanafanya nini tena hapa? Walikuja kwa ajili ya kukuangalia wewe mpaka pale utakapojifungua. Tayari umeshajifungua. Waende majumbani kwao jamani.
Unajua Kevi, kitu ambacho unajisahau, yule pale ni kama mama yangu amenilea. Sasa kama huwahitaji kwako, ni bora unifuate tu. Ana bwana, umeshajifungua, naomba uambie wazazi wako waondoke kistaarabu tu. Mbona inaeleweka kuliko kumfuata mtu mzima kama vile unaondoka lini? Unamaanisha nini? Yaani kiasi cha kwamba unamudu, unanimudu mimi, yani hivi unajua unajisahau sana. Unajisahau kiasi cha kwamba unapitiliza. Yaani this is too much.
Ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukielewe kabisa. Siku utakayomuona mbwa kamng'ata mwenye mbwa, ujue kuna mawili. Huenda huyo mbwa kachoka manyanyaso ya mwenye mbwa, ama huyo mbwa kawa kichaa. Vile vile na mimi sijakurupuka usingizini kwenda kumwambia anti yako anaondoka lini. Huenda kweli nimekuwa kichaa, ama huenda yeye amenifanya mimi nimwambie au nilomwambia.
Kevi, umebadilika sana. Huyu Kevi wa sasa sio yule Kevi wa zamani. Alafu nafikiri ni kwa sababu ya mali zako na pesa ulizonazo kwa sasa ndio zinazokufanya ujidai. Ila siwezi kuruhusu tudhalilishe na huo upumbavu wako.
Ana, angalia mipaka yako. Usijisahau unazungumza na nani. Sawa eh?
Ukweli unauma eh? Kwa sababu kila nilichokisema hapa ni ukweli mtupu. Sasa ni hivi, mimi na familia yangu tunaondoka, tunarudi kijijini.
Sawa. Ondokeni. Ondokeni.
Kevi.
Ndio. Unataka nisemaje? Nikwambie mbaki? Si umechagua kuondoka? Ondoka. Ondokeni. Nataka kunitisha mimi?
Sawa, tunaondoka. Ninaondoka. Naondoka.
Yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda